Mwili wa aliyekuwa mbunge wa Buyungu Mwalimu Kasuku Bilago umeagwa Dar es Salaam kabla kusafirishwa kupelekwa bungeni Dodoma, ambapo wabunge watapata nafasi ya kuuaga na kisha kupelekwa Kakonko mkoani Kigoma kwa maziko. Mwalimu Bilago alifikwa na mauti akiwa anatibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili akisumbuliwa na ugonjwa wa mshipa. Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Majonzi na simanzi yakiwa yametanda katika ukumbi wa Karimjee, ambapo hapa mwili wa marehemu Bilago unaagwa. Ni waombolezaji waliojitokeza kumuaga marehemu Mwalimu Kasuku Bilago. Padri Christian Nyumayo ndio ameongoza misa, ambapo akawataka watu kujiandaa na safari ya mwisho.
Lakini Biblia inasema hakuna anayejiamulia lolote katika uhai wetu, yani kwa maana kuzaliwa au kufa. Kumbe sisi tunapoishi, ndugu zangu wapendwa, daima tujue kwamba tuko safarini. Duniani tuko kama hija, tunapita, tusijiachie, tufate taratibu.
Viongozi wa Chadema pamoja na mwakilishi wa familia na wakapata nafasi ya kuongea kwenye hadhara hii.
Amekuwa katibu wa Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Mbeya. Mwaka 2015 mpaka 2018 amekuwa mbunge wa kuchaguliwa katika jimbo la Buyungu na mpaka mauti wakati anampata alikuwa ni mbunge. Sumbuliwa na ugonjwa wa mshipa ambao ulipata matibabu katika hospitali mbalimbali hapa nchini.
Na sisi kama chama na viongozi wenzake tulikubaliana na familia na tukaiarifu ofisi ya bunge kwamba muafaka uliofikiwa na sisi wa chama pamoja na kanisa itakuwa ni kumlaza siku ya Alhamisi kijijini kwao.
Mimi kwa ujumla tumepata pigo sana la ghafla hili, kama Mzee Ntagazwa alivyoongea pale kwamba wapiga kura wa Kakonko jimbo la Buyungu wengi huko wameshazimia tunavyoongea hivi.
Bungeni jijini Dodoma, wabunge wamesaini kitabu cha maombolezo, ambapo pia wakapata nafasi ya kumwelezea namna ambavyo watakavyomkumbuka.
Lakini kwa mkoa wa Kigoma tumepoteza mbunge mmoja mahiri ambaye aliupenda sana mkoa wa Kigoma. Alikuwa anajitoa kwa ajili ya mkoa wa Kigoma. Na kwa upande wa Kakonko, jimbo lake la Buyungu, yule ni shujaa wao.
Kwa kifupi niseme tu tumepoteza kiongozi, lakini pia mtetezi wa walimu.
Ndiyo safari ya mwisho ya Mwalimu Kasuku Bilago kutokea hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ataelekea Dodoma na hatimaye Kigoma kwa ajili ya maziko kwa siku ya Alhamisi. Ameacha mjane na watoto watatu. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.